Nini?
Yose.
Si hatutaki hayo. Shida nini? Shida nini?
Tumemfunga asizae pia asiolewe.
Mmemfunga?
Asizae pia asiolewe.
Mmemfunga asizae pia asiolewe. Amekosa nini?
Mamake anajiona sana.
Eh?
Mamake anajiona sana.
Mamake anajiona sana.
Ui.
Mamake anajiona sana. Kwa hiyo kujiona kwa mamake nyinyi hamtaki. Eh? Tulia kwanza tuwasikilize
Pamoja.
pamoja. Mimi nataka kujua. Nasikia. Kwa hiyo mamake anajiona sana.
Mamake anajiona.
Halafu nyinyi
Hataki aolewe.
panauma. Eh? Kwa hiyo mkafanya nini sasa?
Tulimtuma binti yetu aende akachukua nguo zake za ndani. Kipindi amejifungua mtoto wa kiume alifanyiwa operation. Alichukua nguo zake za ndani. Mwanangu.
Nyinyi ni mizimu, ni miungu, ni majini, ni nini?
Sasa ni miungu.
Ni miungu. Ya upande gani?
Kwa upande wa baba.
Tulia kwanza. Wewe hutaki kuachiwa?
Nipo tayari.
Uko tayari? Nijibu vizuri sasa. Nyinyi ni miungu ya upande gani?
Wa baba.
Wa baba. Ndio hamtaki watu waolewe. Hamtaki wawe na fedha. Sasa miungu
Ameolewa na wanaume wengi na wote wana uwezo. Sisi tulikuwa tunaenda kuvunja ndoa.
kama ana wanaume wengi na waruhusu mkavunje hiyo ndoa. Lakini kama ana mwanaume mmoja hamruhusiwi. Hebu ongeeni vizuri. Ana wanaume wengi, ana mume mmoja.
Yaani alipata mwanaume wa kwanza akalewa naye. Huyo mwanaume alikuwa na mali nyingi, tukaenda kuvunja ndoa.
Okay, tulia sasa. Kwa hiyo mwanaume wa kwanza alikuolewa, alikuwa na mali nyingi. Nyinyi mkachukia miungu ya upande wa babake, mkaharibu ile ndoa. Ehe, mwanaume mwingine
Mwanaume wa pili akampata mwingine.
Ehe,
Yupo nyumba mitu.
alipompata
Na mwingine yupo huko.
tulia, tulia. Huyo wa pili alipompata
Huyo naye alikuwa na mali nyingi.
naye alikuwa na mali nyingi, nyinyi mkaenda kuharibu.
Tukaenda kuharibu.
Huyo ni wa pili. Akampata na mwingine tena watatu.
Akaondoka.
Ikawaje?
Akaenda huko kijiji kimoja Kinanuru huko. Akamfungulia biashara ya baa. Huyu binti tumemshikilia miaka mingi sana.
Tulia kwanza. Huyo mwanaume aliyefungua bali watatu ni wanne.
Ni wanne.
Huyo mimi nakuruhusu muondoe kabisa. Huyo wa baa wala hatumtaki hata kumsikiliza. Unasikia? Unasikia? Sasa kuna watano tena.
Huyu watano ndo wa saizi yupo naye.
Huyo yuko naye. Ni maskini, ni tajiri?
Huyu amempata wa huko wa mbali.
Mbali. Ana uwezo, ana uwezo?
Huyu ana uwezo ila ana baba.
Anao. Ana?
Ana baba.
Hayo hayatuhusu. Ana uwezo, ana uwezo?
Ana uwezo ila kidogo.
Kidogo. Kona kwenye mmeharibu.
Huko ndo tulikuwa tunamfuatilia.
Na huko mkawa mnataka kufuatilia.
Akaenda kwa mdogo wake kuomba msaada.
Tulia, tulia. Kwa hiyo nyinyi, mimi nataka kujua maagano yenu yakoje.
Ui, maana
Maagano yenu ya ukoo wenu, eh?
tunataka tuachie tu huru.
Mimi nataka kujua maagano yenu. Nyinyi simesema ni miungu. Kote alikwenda kuolewa nyinyi hamtaki. Nyinyi maagano yenu ya ukoo wenu yakoje? Hamtaki kuolewa watu?
Naomba tumwachie awe huru.
Tulia kwanza. Nyinyi maagano yenu yakoje? Ukitaja hayo maagano mimi ndo nakuachilia. Maagano yenu yakoje?
Tumwachie aolewe.
Mimi nataka kujifunza. Nyinyi miungu. Nyinyi si ni babu zake.
Upande wa babake. Mimi nataka kujifunza maagano yenu toka kizazi cha kwanza yakoje?
Tulikuwa hatutaki mafanikio.
Aha, maagano yenu ni kutofanikiwa. Okay. Kwa hiyo mtu akifanikiwa tu hakuna.
Hatutaki azae.
Aha, kutozaa ni maagano yenu yote hayo. Lingine?
Pia hatutaki mafanikio maana na nyota ya hela.
Achana na huyu, mimi nataka kujua maagano yenu.
Ni hilo tu.
Ni hilo tu. Sawa. Kwa hiyo huyu sasa mmemfunga nini?
Asizae.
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 Kingine?
Awe anahangaika.
Awe anahangaika. Kingine?
Hayo tu.
Haya mawili tu. Asizae, awe anahangaika. Kwa hiyo nyinyi mlikuwa mnataka awe anafanya nini?
Awe anatangatanga.
Awe anatangatanga. Okay, sasa sikiliza. Nini miungu ya babu upande wa babake? Kizazi kipi? Kizazi kipi? Kizazi cha ngapi?
Cha tatu.
Cha tatu. Sawa, sasa mmesema mmemharibu huyu asizae, afu awe anahangaika. Mnapenda kuendelea kuwepo saizi au muondoke?
Tunataka tuondoke.
Mnataka kuondoka? Haya, vunjeni hayo maagano ili muondoke.